Na mgomo wa walimu wa muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET umeanza rasmi leo kote nchini. Walimu hao kunradhi, wameapa kuendeleza mgomo huo hadi malalamishi yao kuhusu utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2021-2025 CBA yatakaposhughulikiwa. Aidha, wameitaka serikali kuwaajiri walimu wanagenzi wa sekondari msingi katika mikataba ya kudumu. Huku shule zikifunguliwa leo, wanafunzi wengi wamekosa kufika mashuleni. Mgomo wa muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET ukianza leo kote nchini. Walimu hao wameapa kutosogea katika madarasa hadi pale ambapo serikali itashughulikia matakwa yao. Kila tawi la KUPPET wakiongozwa na wakuu wao walimshutumu mwajiri wao TSC kwa kutoheshimu mamlaka ya majadiliano ya pamoja mwaka 2021-2025 ambayo hayajatimizwa.
Tulisema 2021 2025 CBA kuna ile mkataba tuko na serikali na tulikuwa tumeahidiana ya kwamba pesa itakuwa kwa payslip ya walimu kuanzia Julai. Julai ilipita, mwezi wa nane ndio hiyo imepita, tunaenda mwezi wa tisa na serikali bado haijaweka pesa kwa payslip ya walimu.
Aidha, walilalamikia kuhusu kuajiriwa kwa walimu wote wa sekondari msingi katika mikataba ya kudumu yenye pensheni, wakidai kwamba hawatarudi madarasani endapo walimu hao wanagenzi hawataajiriwa.
Internship. Waende kwa hospitali wachukue madaktari for internship. Kwa walimu hakuna kuemploy na internship. Na wale 46 ambao walipromisiwa na tukasikia Ndindi Nyoro akisema budget estimates ametenga walipwe. Walipwe mara mo.
Vilevile wamelalamikia kutopandishwa vyeo kwa walimu kwa zaidi ya miaka 10 huku wengine wakifanya kazi kama makaimu walimu wakuu kwa muda. Walimu hao wamewataka walimu wanaofanya kazi kama makaimu kuapishwa kama walimu wakuu ama manaibu walimu wakuu haraka iwezekanavyo.
Tunasema kwamba career progression ikomeshwe mara moja, kwa sababu hakuna haja mwalimu anafanya zaidi ya miaka 10 katika gredi moja na hajapandishwa katika ile gredi nyingine ambayo inafaa. Kwa hivyo tunasema kwamba career progression ikwamishwe kabisa, walimu warudishwe katika ile ya zamani ambapo unastahili kufanya kazi katika gredi moja kwa miaka 3 tu, na kisha baada ya miaka 3 unastahili upandishwe mara moja hata bila kupitia mahojiano ambayo ni mengi zaidi.
Aidha, wametoa onyo kwa mwalimu yeyote atakayeingia darasani kufundisha na kuahidi kumchukulia kama msaliti na kumwondoa katika muungano wa walimu. Vilevile wamewaomba wazazi kutowapeleka wana wao shuleni mpaka pale ambapo watapata taarifa kutoka kwa muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET kuwa mgomo umesitishwa.
Wale wazazi ambao wanapeleka watoto wao mashuleni wajue hakuna mafunzo kwa mashule.
Mgomo huu unafanyika baada ya mazungumzo kati ya muungano wa walimu KUPPET na mwajiri wao tume ya uajiri wa walimu TSC kugonga mwamba. Salma Swaleh, Runinga ya KU.